Nikagundua kumbe hofu ndio ilikuwa inanitawala, ndio maana kile hali ilikuwa inafanya nini?
Inarudi.
Inanirudia. So tumeenda mwezi mmoja, nikasimama sasa. Maana yake kumbe kile ambacho alikuwa ananitengenezea nijiombee saa moja, alikuwa ananitengenezea mimi kusimama mimi kama mimi, hata yeye asipokuwepo mimi nasimama mimi kama mimi.
Kama wewe.
Unaona? So mwezi mmoja umeisha, tunajua kukaa kwa watu na penyewe, hata kama unafanyiwa huduma lazima kuna karoho kale kanakuwa kanakusuta. Basi mimi nikaomba ruhusa, na yeye kabisa akaona kwamba huyu sasa hata nikimwachia aende ni kama vile ulikuwa kwenye training, sasa unaruhusiwa uende.
Uende.
Nikawa nimesimama kweli kweli. Tuliomba maombi mengi sana, nilimshukuru. So nikamove pale, kutoka pale Shinyanga nikarudi wapi? Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Karudi tena chumba kile kile.
Dar es Salaam kile kile. Si unanielewa? Manake sasa nimetoka Shinyanga nimekuja na spirit sasa ile ya Mungu tayari nishaambukizwa na mchungaji. Manake naweza nikasimama mimi kama mimi, sio tena kupiga simu nyumbani, bwana nasikia hii hali. Kwao alinitengenezea system ya kujitegemea mimi kama mimi na kutokutegemea mwanadamu. Manake nikisikia hii hali naweza nikapiga magoti na nikaomba na ikaisha.
Ikaisha.